Dr. Shein ameeleza hayo wakati alipokuwa katika ziara yake ya siku ya pili katika mkoa huo alipotembelea Amani pamoja na Chumbuni mjini Unguja. Amewataka wazazi na walezi kushirikiana vyema na vijana wao ili kuhakikisha nafasi zilizopo katika michezo zinakuwa ni fursa na kuwataka kutowakataza vijana hao.
Slabu mimi nitashughulikia, na mimi nitakuungeni mkono katika ujenzi utapoanza huo, lakini vijana tusiwadharau. Lazima tuendelee kufanya nao kazi, na wazee wengine waamini kwamba michezo ni sehemu ya maisha, kwamba michezo ni sehemu ya masomo, kwamba michezo ni sehemu ya watu kupata ajira, na wazee watuunge mkono. Wapo wazee wanaodhania kucheza jambo la upuuzi, lakini kucheza kunaongeza akili. Wachezaji wa sports mbalimbali, mpira, mbio, netball, nini, wanakuwa wasomaji wazuri. Na sisi tulisisitizwa skuli, someni lakini chezeni. Niliwahi kuambia wazee katika hotuba zangu siku za nyuma kwamba msiwazuie watoto kucheza. Mimi nilicheza mwenyewe binafsi, nilicheza mpira, nikaenda mbio, nadhani nilicheza vizuri na nikasifika kwenye mbio, nikasifika kwenye mpira na wenzangu wengi sana. Lakini pia kwenye masomo pia tulisifika. Sema mmeniita, nimeitikia wito, nimekuja na mimi niko pamoja na nyinyi kwenye hili. Tuungane mkono, tulifanye, lishaanza, tuliendeleze. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Amani Musa Hassan Musa amesema kuwa wanaendelea kuhakikisha kuwa wanawatumikia wananchi kwa kuwasikiliza kero zao.
Mradi huu wa maji mpaka sasa hivi unahudumia watu 2240. Dhamira yetu hasa ni kuhudumia watu 6670. Kazi hiyo itafanyika baada ya kukamilika mradi huu na mradi mwingine unaofanana na huu, kwa sababu baada ya hatua hii tutasambaza mipira kwenye line 5 na tutatoa elimu kwa watumiaji kusema kwamba maji tutayagawa kwa zamu, kwa sababu katika hatua hii hatuwezi kuwatosheleza watu wote kwa wakati mmoja. Niko tayari kufanya shughuli kwa neema na manufaa makubwa, maslahi makubwa ya nchi yangu na yangu mimi binafsi naweka nyuma. Kwa hiyo mimi mwanzo wangu na mwisho wangu, ndani ya nafasi na nje ya nafasi yangu, natizama kero ambazo zinawasumbua wananchi, hasa nianzie na jimbo langu.
Naye mzee wa maskani ya umasikini haukuletwa na CCM Juma Mejecha amesema kuwa wamefurahi kwa kuzinduliwa kwa maskani hiyo.
Wallahi nimeona uzuri sana. Kwanza nimepata faraja kwa mara ya mwanzo kuweza kuzungumza na kakangu yule. Baada kuona tano, lakini tano naijua tu kwamba tano ilikuwa na Afro Shirazi ni mtu na rafiki yake au ni ndugu moja. Mpaka imevunjika Afro Shirazi na tano imekuja CCM mpaka dakika hii ya leo.
Katika ziara hiyo, Dr. Shein alipotembelea katika eneo la Amani alikabidhi kadi kwa wanachama wapya, alifungua maskani ya wazee, akakutana na vikundi vya wajasiriamali pamoja na kuzindua kisima sambamba na kuzungumza na wananchi waliojitokeza. Hashim Kasim, ZCTV, habari.